Watatoa kibaba cha kila siku, kibaba ambacho kwa hivi sasa ni kiwango ambacho ima kwa wepesi zaidi ni kumlisha mtu maskini au fakiri katika futari yako au funga yako.
Mm.
Ikiwa wewe leo hii, najua hapa kuna nukta kubwa sana na kuna maswali mengi sana hapa.
Mm.
Ikiwa una mzazi wako ni mtu mzima hawezi kufunga nyumbani kwako, maana yake katika moja ya vipimo vya futari yako ongeza kiwango cha futari ya mtu mmoja ambaye mtu huyo atakuwa naye pia ana futari nyumbani na nyie. Hiyo inakuwa ni kafara ya kumlipia baba yako au mama yako ambaye ni mtu mzima.
Maana hii inaendana na wale ambao pengine yeye anapika futari kisha anaiweka pale nje kwa mtu anayepita njia ama vijana wa mtaani pale wanaotaka kufuturu, muda ukifika wanaenda wanafuturu. Ni kitendo kama hicho ama?
Ni kitendo kama hicho ambacho ni kizuri sana, ambayo dunia ya sasa sisi tumeipoteza na
Mm. Mm. Mm.
Mm. Sana.
tumeiondoa. Wazee wa zamani ilikuwa futari wanaweka barabarani, barazani kabisa, mtu anayepita yote anafanya nini?
Mm. Mm.
Anachukua.
Anakaribishwa. Siku hizi sisi tunajifungia ndani, na mtu unakuta mule ndani alipojifungia yupo kwenye meza kubwa kama hii, vyakula vyote vimewekwa, na inawezekana kavua hata shati, anashindana na vyakula wakati inatakiwa utoe ule pamoja na nini?
Mm.
Ule pamoja na watu.
Mm. Na haijalishi anayekaribishwa ni kutoka imani gani?
Ndio fadhila na utukufu. Kwenye kula kuna kuftari na kula.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Kuna kula na kuftari. Futari maana yake ni nini? Futari ni kitu cha kwanza kinachoingia kwa mfungaji.
Mm.
Yaani kile kitu cha kwanza kitakachoingia kwa ule aliyefunga, na ndio maana tumehusiwa kitu cha kwanza iwe tende, maji au maziwa. Ndio kitu cha kwanza, ndio unachofuturu hapa, ndio unachofungua. Hivi vingine ule muogo, kababu, chapati, sambusa, vile vyakula.
Mm.
Kwa hata asiyekuwa na imani anaruhusiwa kula pia.
Sawa sawa.
Ewa.
Na hapo shekhe ameongea Lambert,
Ndugu zangu, ndio.
Ilivyo ni kwamba iftari maana yake ni kitu cha kwanza ambacho unachoingiza.
hicho ndo kitu cha kwanza.
Alafu iftari maana yake watu wengi wanaamini kuwa zile ule muogo na nini, hichi ni chakula kama chakula kingine.
Kwa kinachotakiwa ianze
Ni kianzo cha kitu cha kwanza maana yake ni kupata iftari.
Kufuturu.
ni futari kwanza.
Ndio kifungua kinywa, maana yake unafungua.
Ah,
Ufungue kwa tende au kwa maji au kwa maziwa.
hiyo ndo futari.
Vile vingine ni vyakula.
Hiyo ndio iftari. Vile vingine ni vyakula.
Ni muda huo huo.
Asante, swali moja zuri sana. Katika maelezo ambayo tumeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapofikia wakati wa kuftari ndio wakati ambao mfungaji kwanza anafurahi.
Mm.
Yani anakuwa na furaha na hamu na dhauk, kwa maana ya kuanza kufungua. Na kule kuharaikia kufungua, maana yake kuna thawabu na kuna malipo makubwa sana. Ukiwahi kuftari maana yake umesikia wakati umefika na ukawahi kuftari, maana yake kuna thawabu na kuna malipo makubwa sana.
Mm.
Usije ukachelewa.
Okay.
Ewa.
Kwa hiyo fanya ndani ya muda kabisa.
Fanya ndani ya muda kabisa, kwa sababu unapofungua hapo maana yake unapata fadhila na unapata thawabu nyingi sana.
Mm.
Ewa.
Kuna chakula maalum ama kuna chakula kinakatazwa kwenye kufuturu?
Asante. Chakula ambacho tulichoelekezwa au kifunguzi cha kwanza tulichoelekezwa katika Uislamu ni kufungua na tende.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Leo itakuwa mbaya mtu akafungua na sigara.
Mm.
Yaani anafungua tu anaanza kuvuta sigara, au cha kwanza shisha, hiyo hairuhusiwi.
Mm.
Fungua na tende au na maji au na maziwa.
Sawa sawa.
Naam.
Kuna mtu mmoja hapa alikuwa ameniandikia na kwa anayenyonyesha kwenye swala la funga lipo vipi?
Mm. Na huku yameuliza.
Asante. Walhamil, yule ambaye mjamzito, mama mjamzito, kama ataweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaruhusiwa kisheria kufunga.
Mm-hmm.
Mama mjamzito au pia anayenyonyesha akijiona ya kuwa anaweza kufunga atafunga. Wakijiona wawili hawa hawana uwezo wa kufunga, basi watatulia, alafu watakuja kulipa funga hizo.
Sawa.
Mm.
Ewa.
Bana, tumalizie sisi kwa dakika kama 3 au
Leo hii una mke wa halali, lakini mchana wa Ramadhani huruhusiwi kukutana na mkeo katika faragha, katika tendo la ndoa mpaka wakati wa usiku. Na ikitokea likafanyika hilo mchana wa Ramadhani kwa mke na mume, watu hawa watatakiwa wafunge miezi miwili yenye kufuatana. Wakishindwa basi wawalishe masikini 60, wakishindwa wamwache huru mtumwa.
imeenda mjini hiyo au tuirudie?
Mm.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Mm.
Ni haramu kisheria mke na mume katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, wakakutana katika tendo la ndoa. Hukumu yake, maana yake wakifanya hivyo watatakiwa walipe siku hiyo moja, watailipa kwa kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Wakishindwa kufunga miezi miwili yenye kufuatana, watawalisha masikini 60. Wakishindwa hilo, watamwacha huru mtumwa. Wameruhusiwa usiku, sio mchana wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu analieleza hili ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwamba amehalalisha Mwenyezi Mungu mke na mume kukutana usiku, sio mchana wa Ramadhani.
Na hata wakati wa daku pale saa 11, kabla ya saa 11.
Wakati kabla ya saa 11 unaruhusiwa, na hata ikiwa imetokea ushafutari tu, ushakula kitu cha kwanza, ukajiona una nguvu hapo, endelea na purukushani zako. Na lakini pia wakati ule wadaku usichunga sana isije ikafikia sasa mpaka wakati wadaku ukafani ukafikia. Yani cheza na time, cheza na muda.
Aha, haitakiwi maanake ulivyosema mchana, mwingine asije kadhani kwamba saa 12 hata baada ya daku muda wake kuisha anaweza akafanya hivyo.
Yani inaruhusiwa pale ambapo ukishasikia adhana imeadhinwa saa 12 ukafutari kitu cha kwanza, kama ni tende au maji. Ukijiona una nguvu hapa, endelea na purukushani yako.
Okay, na asubuhi ni mwisho wakati wa daku.
Mwisho maana yake wakati wa daku ambao saa 11 tuseme ile, usije ikavuka tena.
Okay, imeeleweka. Ehe, imeeleweka. Sasa nimalize alafu tuende kwenye SMS.
Ni kikomo cha kufunga kwa maana ya kwa mama anayenyonyesha, kwa maana akitazama utaratibu ni miaka miwili katika kumnyonyesha mtoto wake. Huyu mama ambaye anayenyonyesha katika sheria ya Kiislamu atatakiwa alipe, na kulipa kwake atalipa kibaba, yani atalipia kibaba mpaka kwa miaka hiyo miwili. Kila mwaka wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maanake atalipia kibaba, kwa maana atamfuturisha, atamlisha mtu ambaye ni maskini au fakiri. Itakuwa ametekeleza kwa sampuli hiyo. Ewa. Kwa maana ukomo wake ni pale ambapo atakapoishia kumnyonyesha mtoto baada ya miaka miwili. Mwaka wa tatu unaofuata sasa hapo ataruhusiwa kufunga yeye mwenyewe, kwa sababu hatakuwa tena ananyonyesha. Hii wakati ananyonyesha atakuwa anaruhusiwa kulipa, kwa maana alipiwe kibaba cha kumlisha mtu.
Sawa, tukimbie kidogo shehe kwa sababu ya muda.
Afanye nini kama Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ya kufanya ambayo kama Muislamu anatakiwa akithirishe kufanya yale ambayo yalikuwa ya kheri. Na moja ni kujipamba na tabia iliyokuwa nzuri, na watu kuwa wakirimu. Ni watu kuwa wakirimu, wakirimu wenzao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kula kabla ya kufungua. Mtu pale adhana imeadhiniwa haraka kawai miogo, sawa, lakini umekosa fadhila ya kufutari, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kilitakiwa kuingia ambacho ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuingiza tende au maji au maziwa. Kwa hiyo utapata thawabu, lakini hazitokuwa sawa sawa na huyu ambaye aliyekula tende au aliyekunywa maji. Akisilimu mtu katika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maanake atakuwa amefanya jambo kubwa katika mambo makubwa sana, na atakuwa amepata kheri nyingi sana, kwa sababu atakuwa ameingia katika mwezi ambao wenye baraka na kheri kubwa sana. Lakini pia kuna swali lingine, Ibilisi anakuwa amepigwa mnyororo, amefungwa, kwa maana hafanyi kazi. Naam. Sasa je, maana yake Muislamu yote hivi sasa akifa anaenda peponi? Naam. Ikitokea Muislamu yote amekufa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa amefunga, maana yake mtu huyu ana kibali cha moja kwa moja kwenda peponi. Yani huo ni wepesi. Lakini pia lingine, kuvuta sigara, mtu anakosea. Yani mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hutakiwi baada ya kufutari, kufungua pale wewe ukafungua na sigara, si jambo zuri, utakuwa hujatekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imetokea sasa hapa ndipo nilipokuwa napataka, mke na mume wanaruhusiwa kama watakuwa wasafiri. Mke na mume wakiwa wasafiri, wametoka Dar es Salaam wameenda Mtwara. Kwa kuwa hawa ni wasafiri, wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, Ikafika kule wamefika saa 9, saa 8. Walipofika kule mume au mke akamtamani mwenzie, wana haki ya kukutana katika tendo la ndoa. Mke na mume wanaruhusiwa, hata kama ndio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaruhusiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa sio wafungaji wakati huo. Hawa wameruhusiwa kufanya nini? Kula. Ikatokea sasa hapa mke na mume leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawafungi tu, yani wao hawafungi, ili hali wanao uwezo wa kufunga, lakini wamesema tu kwamba sisi hatufanyi, hatufungi, wanaendelea kufanya tendo la ndoa. Watu hawa wanapata dhambi, tena wanapata dhambi kubwa sana, na hukumu yao katika sheria ya Kiislamu ni ile ile tu, si hukumu nyingine, ni kufunga miezi miwili yenye kufatana, lakini pia ima kuwalisha maskini 60 au ima kumwacha huru mtumwa. Ukijiona we Muislamu una afya iliyokuwa nzuri, mke na mume hamfungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnaendelea kufanya tendo hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ilhali mpo hapa tuseme mjini, mpo hapa Dar es Salaam ni wakazi, maana yake nyie mnafanya jambo la haramu ambalo sheria ya Kiislamu imekataza.
Asante sana. Bana, kuna moja hapa nilikuwa nimeliona afu likanipotea, nadhani ni muhimu.
Shukran sana.
Kuna mtu anauliza kwamba watu wanaofanya kazi nzito wanaruhusiwa kufunga.
Ndio.
Ameuliza Miraji kutoka Njombe.
Kazi nzito kwa maana zipi? Kubeba zege, kubeba nini?
Pengine kubeba mazege, kubeba magunia.
Asante. Unaruhusiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haijalishi kwamba wewe unafanya kazi gani. Wewe kinachohitajika ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufunga ni jambo la lazima. Ewa. Usije ukasema oh bwana, mimi kwa kuwa ninafanya kazi ngumu basi nitumie
Inahitaji nishibe.
Unajitafutia kitete.
uchochoro na mimi. Hapana.
Bana,
Funga.
Ukwepe.
nadhani nimekuelewa pia kwenye nilikuwa na
Sia pamoja na kuhusia nafsi yangu. Jamani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayyama madudat, ni masiku machache sana. Kama ni masiku machache sana, tuyatumie vizuri katika kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Kuna tarawehe, kuna kuwakirimu ndugu zako kwa kuwaalika. Tumia fursa hiyo katika kutafuta fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, fursa ni kubwa sana, milango iko wazi sana. Ikimbilie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili nawe ujikurubishe vizuri kwa Allah tabaraka wa taala. Allah atubarikie na atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu atukubalie funga yetu, na Mwenyezi Mungu akijalie kituo chetu cha
Amen.
Amin.
Bongo FM kiweze kusimama, kiweze
Amin.
Amen.
kunawiri katika kila siku baada ya siku, na
Amin.
Amen.
watangazaji wote na viongozi wote kwa pamoja, bila kumsahau Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Allah ampe taufiki, amhifadhi na amuongoze
Amin.
Amen.
katika njia iliyokuwa nzuri.
Amin.
Inshallah, amen.
Amina.
Amin.
Bana, haya maswali ya kwamba jamani nina mchumba sijamuoa.